League inashika kasi mchana wa leo ambapo Shabana anacheza dhidi ya Fande Police FC ambao wanalenga kutua taji lao la kwanza kabisa katika historia tangia timu hiyo kubuniwa, msikilizaji, na kulipokonya tonge hilo mdomoni mwa Gor Mahia ambao walikosa taji hili baada ya kwenda sare kwenye Mashemeji Derby. Anafanya masiala hapa katikati mwa kiwanja, lakini refa anafumbia, anasema mchezo wa kiume, twende kazi wewe. Vizuri tena zaidi, refa anaita, kuna mchezaji yuko chini, nafikiri jezi nambari 9 Joram Mamunyi huyo, mchezaji ambaye kusema kweli leo hii ametwikwa majukumu ya kusaka magoli kwa wenyeji hawa vijana wa timu ya Galaticos. Nikiangazia kwa umbali tu namuona meneja Kefa aliwahi kuichezea timu ya Tusker, mtazamaji, kama mchezaji tajriba hali ya juu hiyo. Ngoma jezi nambari 12 anasukuma huku mbele tena zaidi, inatua katika goli la jezi nambari 12 Sadfa hiyo. 13 anamiliki huko nyuma. Hawa ni Mega Stars, pasi za kizembe kabisa zinapigwa hapa. Nashindwa kudhibiti ngoma, lakini anaondosha katika eneo la hatari. Ngoma bado anamiliki pembezoni kushoto, lakini kwa nyingi inatoka nje. Itakuwa mchezo mrusho, anakuja kurusha Saddam. Haraka upesi, msikilizaji, wachezaji wepesi kabisa, 13 Matito huyo. Na bano hapa vizuri tena zaidi, lakini refa anasema mchezo wa madhambi, watacheza Mega Stars 11 mgongoni endapo sijakosea. Katika harakati za kutafuta tafuta hapa. Bila shaka kumbuka vile vile michuano ya Club World Cup iling'oa nanga huko United States of America, msikilizaji. Kipute kikubwa hicho, piga nzuri kabisa huko. Goalkeeper huyu Samuel Kamau Kumarafi atakuwa leo hii anaonana na maduki ya wageni vizuri tena zaidi na mgongoni, ilikuwa ni njaro tu ya kuweza kutulia katika harakati za mapema. Piga pasi nzuri huko, lakini ananyimwa nafasi na miliki 15, lakini kwa nyingi inatoka nje. Refa anasema ni mchezo wa mrusho, wanakuja kucheza Mega Stars. Pana wanakuja kurusha vijana wa timu ya Galaticos. Refa anamuuliza uko sawa? Anamwambia niko sawa kabisa. Shughuli nzuri hizo, 14 vizuri tena zaidi kumtafuta Emmanuel, lakini akosele ngoma. 5 mgongoni, anaipiga katikati mwa kiwanja, lakini anamiliki, anamuita Nucho huyo. Mchezaji mzuri kabisa, piga nyuma. Ukiangazia timu zote kwa sasa, dakika za mapema kabisa ndo wanajaribu tu kugusagusa angalau kusoma mwenzake anasema namna gani. Mchezaji jezi nambari 2 kwa sasa, Amani Emmanuel, kijana mzuri ambaye nilisema naye hapo awali wakati nilinafasika kuweza kuzungumza na kikosi kizima hiki cha Galaticos. Na ukiangazia kuna baadhi ya wachezaji ambao vile vile leo hii hawayuko, ikiwemo na Ofa ule kijana Mwai, kijana mkongwe kabisa huyo. Leo hii nafikiri kwamba vile vile meneja na mbinu tofauti. Tuone hali itakuwa namna gani. Rogers Ochieng leo hii ndo anatwikwa ile armband ya captain upande wa timu hii ya Galaticos. Inapigwa vizuri kabisa. Wanacheza na refa anasema namna gani? Mchezo wa madhambi, msikilizaji. Shughuli nzima hizi, kumbuka vile vile ndio shughuli nzuri kabisa hii mtazamaji. Jana kwenye mashindano ya National Super League ngazi ya pili Fortune Sacco alichapwa nyumbani mabao 2-1 na vijana wa timu ya Darajani Gogo. Hii ni baada ya kutoka na ushindi weekend jana kwenye Majirani Derby walipocheza dhidi ya 3KFC mabao 2-1. Pasi na kato pale jana wanakosa nafasi ya kuokota na alama kujiunga na timu ya APS Bomet na Nairobi United, timu ambazo tayari zishatinga ligi kuu nchini Kenya kwa mara msimu ujao. Sasa ni kusaka nafasi ya tatu na kwenda kwenye ule mchezo wa muondoano. Piga pasi nzuri huku akitumia goli lake la kushoto, lakini anakosa ile ngoma, inakuwa nyingi, inatoka nje, itakuwa ni goal kick kama anavyoonyesha Pirato wa mchezo leo hii. Ndio huenda ni mdogo wa kimo lakini mwingi wa maarifa. Pirato wa mchezo center referee leo hii msikilizaji. Huko nyuma kabisa Calvin Obanya anapiga kutanua pembezoni kulia, lakini piga kichwa nzuri inakosa bin Adam, anakimbia vizuri tena zaidi ya Chiang, anaiachia inatoka nje.
Watarusha Galaticos. Apiga, amerusha visivyo. Kila siku mchezo wa soka una sheria zake. Anakuja kurusha 15 upande wa timu hii ya Mega Stars. Vizuri tena zaidi, bado wanamiliki 12. Achia pasi nzuri huko kumtafuta jezi nambari 7, lakini refa anaonana na msaidizi wa kwake, wanasema kwamba walivunja sheria vijana wa timu hii ya Mega Stars. Kibarua chake sasa Kamau Samuel. Baadhi ya walinda lango wazoefu kabisa hawa kwa kufanya shughuli hizi hasa katika uwanja huu. Piga vizuri kabisa huku mbele kumtafuta jezi nambari 10, lakini kichwa kinajibu. Bado ngoma haijaweza kupata utulivu. Mtazamaji, ni gonga twende, gonga twende. Maanake wanasema kwamba biashara ni asubuhi, jioni ni kuhesabu faida na hasara. Wasema Waswahili hao waliosema kwamba hata mfungwa achague jela. 13 mgongoni, piga pasi nzuri. Anamwachia Mino, fanya masiala hapa, anafanya ovyo bure. Haya, Tito anatanua pembezoni kushoto, weka lakini refu.